Habari, ni Dr. Ridhiwan hapa. Ndugu wana Simba, kama nilivyowaambia siku ya jana, tukifungwa na Yanga basi mimi nitatembea kwa mguu kutoka Singida mpaka Tabora. Na hapa nyuma yangu huu ni uwanja mkubwa sana ambao ni uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Lakini niseme kwamba wana Yanga mmenifanya nitembee kwa mguu. Hapa niko hoi, niko hoi bin Taabani. Nasubiria tu mwenyeji wangu aje anichukue tukamalize kipindi kilichobaki nyumbani kwake. Hello, mambo vipi? Ni Dr. Ridhiwan. Leo nipo katika mkoa wa Tabora. Nimekuja kumtembelea aliyekuwa mgonjwa wangu akisumbuliwa na swala la uzazi kwa kipindi cha muda mrefu, lakini hatimaye nimefika hapa, nimemkuta yupo pamoja na mjomba wangu. Hivyo nitamuuliza maswali ambayo nitayahitaji nipate majibu kamili. Kwanza nitatamani nifahamu kwa majina anaitwa nani? Kwa majina anaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Rose Simoni Nyangalo.
Kwa hapa Tabora wewe upo sehemu gani?
Mimi nipo Mwinyi.
Mwinyi.
Ndiyo.
Okay. Na awali tulitafutana kupitia mitandao ya kijamii ukiwa na changamoto ya uzazi, na baada ya hapo nilikutumia tiba ukaanza matibabu. Nitamani kufahamu changamoto hii yako ya uzazi ilikusumbua kwa muda gani?
Mimi nimesumbuliwa ndani ya miaka 4 nikiwa ndani ya ndoa yangu. Ila namshukuru Mungu baada ya kutumia tiba nikawa nimefanikiwa. Jamani, mtoto mwenyewe ndo huyu hapa kama mnavyomuona.
Nakumbuka kipindi umeanza tiba kuna kauli yako moja uliwahi kuisema, mimi nikasema ala, nikija Tabora nitakuja kukuuliza ulikuwa unamaanisha nini? Kauli hiyo ulikuwa unasema hivi, ulikuwa ukiambiwa unakula ugali wa bure.
Na ndo kweli jamani, na ndo hali halisi ndo ilikuwa hivyo. Nashukuru Mungu, hiyo kauli jamani imeisha sasa hivi, maana matunda yetu wenyewe ndo haya hapa yanaonekana.
Na mtoto wako yeye anaitwa nani?
Anaitwa Asnati.
Asnati.
Eh.
Okay. Na baada ya kujifungua baba watoto furaha yake ilikuwaje? Maana baada ya kuambiwa unakula ugali wa bure, maana kulikuwa hakuna mtoto. Baada ya kujifungua
Ndugu yangu sio kwa furaha hiyo iliyokuwepo. Yale matusi yote yameisha. Sasa hivi hamna hata issue yoyote ya kelele, zimeisha.
Na sasa hivi hapa mtaani watu wameacha kukuita tena Rose, wanakuita mama.
Naitwa Mama Asnati.
Raha sana kuitwa mama. Kwa wewe mwenye changamoto ya uzazi, nadhani anatutazama, unamshauri vipi kuhusu mwenye changamoto ya uzazi?
Jamani, mimi nawashauri, chimbo ni moja tu, kingine ogopa matapeli. Jamani, Dr. Ridhiwan, Mungu amuweke.
Amina.
Haya.
Mimi nashukuru, lakini zawadi yangu mimi leo, sawa, kwanza nitakupa tisheti ya Ridhiwan Healthcare.
Ndio. Ndio.
Utachagua mwenyewe rangi ipi unaipenda.
Ndio.
Lakini zawadi yangu nyingine, tutatoka hapa mimi na wewe mpaka mjini, ukamchagulie mtoto ambao unaona hii nguo hii itampendeza. Ndo zawadi yangu.
Haya Dokta, ubarikiwe, Mungu akuweke jamani.
Amina. Aha. Kwenye tisheti mimi ninazo ziko hapa. Wewe utachagua ni rangi ipi unaipenda. Kuna nyeusi, kuna nyeupe na kuna hii dark blue.
Jamani, mimi napenda rangi nyeusi.
Rangi nyeusi.
Eh.
Okay. Rangi nyeusi ni hapa.
Ndio naipenda mimi rangi nyeusi.
Ndio unaipenda. Basi mimi nitaomba utaivaa tupige na selfie moja.
Hamna shida.
Haya, mimi nashukuru.
Haya.
Sema neno hapa la mwisho kutokea hapa Tabora.
Jamani, mimi Dr. Ridhiwan, Mungu akubariki.
Amina.
Amina.
Umeona? Umejiona unafanana na mama yako? Hiyo inampendezea, si ndio?
Eh, inampendeza.
Hii iko sawa.
Eh.
Okay.
Jamani, na gauni tumepata. Jamani, ofa kwa Dr. Ridhiwan. Ogopa matapeli.
Hapa ni wapi hapa?
Hapa ni Tabora.
Sasa inabidi mama muuza duka atuambie, eh? Hapa ni sehemu gani?
Hapa ni Tabora, mtaa wa Kachoma.
Mtaa wa Mtaa wa Kachoma.
Kachoma.
Jamani, tumekuja mpaka hapa mtaa wa Kachoma. Kwa ukifika hapa Tabora mtaa wa Kachoma, basi njoo muone mama hapa, nguo za watoto ni nzuri sana. Ni wewe tu. Nashukuru.
Haya, Dr. Ridhiwan, asante. Mungu akubariki. Mwanangu gauni amepata.
Asante sana.
Na.